Na Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa uongozi wa kaimu makamu chansela Waceke Wanjohi kimejiunga na taifa kwa sikukuu hii ya upanzi wa miti kupanda zaidi ya miti 3,500 chuoni humo. Dorothy Musyoka anaarifu.
Ikiwa ni siku chache baada ya Rais William Ruto kutangaza siku ya Ijumaa kuwa sikukuu ya taifa ya kupanda miti na kuomboleza waliosombwa na mafuriko, Chuo Kikuu cha Kenyatta kikiongozwa na kaimu makamu chansela wa chuo hicho Profesa Waceke Wanjohi kiliungana na taifa katika hafla ya upanzi wa miti chuoni humo.
It gives me great pleasure to welcome you all to this tree planting ceremony. And as we remember our nation during these challenging times that are characterized by erratic weather patterns, which have resulted to floods in most parts of the country.
Waceke amesema kuwa chuo cha Kenyatta kitaendelea kukumbatia uhifadhi wa mazingira kwa upanzi wa miti na kutoa elimu mwafaka ya mazingira kwa ustahimilivu wa jamii.
We reaffirm our commitment to sustainability by not only engaging in tree planting activities on our campus grounds to increase our forest cover and mitigate against climate change effects, but as Kenyatta University, we have fully embraced the education for sustainable development.
Kulingana na Joseph Kurauka ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya upandaji miti chuoni Kenyatta, chuo hiki kimeafikia kupanda miti 34,855 kwa mwaka 2023, mwaka 2024 wa masomo, chini ya miti 106,989 iliyopandwa kwa kipindi hicho, huku akiongeza kuwa wanatazamia kupanda miti zaidi.
So far, we have been able to plant about 1,006 and 989 tree species, assorted tree species within the university and our campuses and also outside the university.
Vilevile, afisa mtendaji wa shirika la Nature Target Initiative lisilo la kiserikali amependekeza kuwepo kwa hifadhi ya miche chuoni Kenyatta ili kurahisisha shughuli ya kutunza mazingira.
As KU fraternity, we need to have a major nursery here, our own nursery. They say we don't have to be running at Kamiti prisons or KFC to look for trees. So we are going to develop our own big nursery here. And that is one of the projects that we are going to do.
Kando na kupanda miti hii leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, shughuli sawia inaendelea katika pwani ya kaskazini ambapo inatazamia kupanda miti 4,000 ili kutunza mazingira na kuepuka athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nchi katika juhudi za kuhifadhi mazingira, mnamo mwaka 2022 ilizindua mpango wa upandaji miti bilioni 15 kwa malengo ya kuafikia asilimia 30 ya upandaji miti Kenya. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU, Nairobi.